Au kumfanya jambo lolote baya naweza, ila mimi adhabu yangu kubwa itakuwa ni kuua. Unaweza ukanyanyuka ukaenda, sitaki tena malumbano. Ukiweza njoo, ukishindwa basi. Sawa.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho. Usiseme, usiseme, usiseme.
Nimekwenda nyumbani, nimekikosa kimwana changu, namtaka mke wangu.
Lakini kaka, mimi naye tushazungumza toka hapo nyuma kwamba yule mwanamke mimi nimekuachia ubaki naye. Baki naye tu, mimi simtaki tena kabisa. Nitatafuta mwanamke mwingine ambaye najua nitaishi naye, nitakuwa na amani, nitakuwa huru kama wewe ambavyo ulikuwa huru na wewe mwanamke. Lakini simwezi, simtaki mwanamke, baki naye. Shida iko wapi kaka? Lakini shida iko wapi ndugu yangu kaka, eh?
Unasemaje?
Wewe angalia tu, angalia. Ingia angalia.
Nisikilize kwa makini. Mimi ni mpambanaji hatari sana, na nina majeshi kila upande, na majeshi ya baharini, na majeshi ya nchi kavu, na majeshi ya hewani, sawa, na majeshi ya kutembea kwa kuklo. Namtaka mke wangu.
Bazuka, vipi ndugu yangu? Ah, ubaya huo. Yaani umerudi hata kuja kuniangalia ndugu yako sina jina.
Unajua sina jina, sisi binadamu sometimes tunakuwa tunaconfusiwa na mambo mengi sana kichwani. Na hapo unavyoniona niko hai hai sana. Narudi zangu Dar es Salaam, naenda nyumbani kuchukua vitu vyangu niondoke.
Urudi da? Urudi da katika mfumo upi? Ikiwa nimepata taarifa kuwa baba yako ni mgonjwa, anaumwa, na nimetoka kuongea na mama yako muda si mrefu sana. Isitoshe, nyinyi ndio watoto wa kiume ambao mnatakiwa kumsaidia baba yenu. Sasa ukiniambia unaondoka, unanichanganya. Ina maana mnataka kumbebesha mzigo mama yenu peke yake? Hiyo sio kweli bwana.
Unajua sina jina, there are problems sometimes, sio mpaka uambiwe. Matatizo mengine utakuja kuyajua tu mwenyewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo ndani ya familia yangu wewe huvijui, so that siwezi nikakwambia.
Ah, basi sawa, lakini subiri. Tuachane na hilo swala la baba yako kuumwa. Mimi pia nina shida yangu, nina shida kubwa sana, na shida hii ndio iliyofanya mguu wangu utoke nyumbani kwangu na nilikuwa nakuja nyumbani kwenu. Sasa naomba tuweze kukaa sehemu tuzungumze ili uweze kunielewa.
Ah, okay, haina shida. Nyumbani kwako si bado unaishi pale pale?
Ndio.
Mimi napajua. Kwa hiyo naomba unipe muda niende nyumbani nichukue vitu vyangu. Ninavyoondoka kwenda town nitapitia pale alafu tutazungumza, sawa? Usijali, sasa hivi niko na haraka sana. Usijali, usijali, usijali. Sawa, sawa.
Bazuka. Yaani anacho kuongea na mimi rafiki yake, yeye muda wote ana haraka tu. Tena anaongea Kiingereza.
Wewe Mabuti! Mabuti! Ma,
Mke wangu. Mke wangu. Una shida gani mama? Mke wangu, kwani una matatizo gani? Unajua mimi sijazoea kabisa kukuona katika hali kama hiyo. Sipendi kabisa ukae katika hali ya mawazo. Hem, niambie mke wangu, nini kinakunyima raha?
Nisikize nikwambie, hakuna kitu sikipendi na ninakichukia kama mmoja wetu akianza kuficha mambo fulani.
Usiniogope. Samahani. Lahi ya Mungu, mtoto mweupe. Mwenga vili.
Goya. Hata. Karibu.
Ah, nishakaribia. Vipi, umeolewa wewe?
We kaka, mimi nijui na sikujui. Haya mambo ya umeolewa au sijaolewa na kuhusu nini? Unataka nini?
Sawa. Awe na nyumba hapo. Eh, Pashambe yupo?
Ah, Pashambe hayupo. Yupo dada yake.
Nitie.
Kipele! Kipele! Kuna mgeni wako hapa.
Haya, wewe mwenzangu vipi? Wewe umetoka hapa muda si mrefu. Tena kwa majigambo na kuniambia kwamba sina hili koo kaba.
Mimi nawacheni.
Kulikoni? Tena na mashoka juu. Unaenda kuchanja kuni?
Nisikize kwa umakini.
Lakini mke wangu, mbona mimi hakuna kitu chochote kile ambacho nakuficha? Najaribu kuwa wazi kwako kwa kila kitu.
Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu, sio mtoto mdogo.
Mbona bado unanificha ficha? Mbona bado unanifunga funga? Niweke wazi basi. Tatizo ni nini mke wangu?
Hebu niachie unafiki wako. Wewe si umetoka kwa mganga wewe? Umetoka kunifunga mimi. Au naongopa? Kama naongopa sema.
Sawa, sawa mke wangu. Hayo ni maelezo yako. Lakini nataka kujua wewe habari hizi umezijuaje na nani kakwambia?
Sio kuzijua tu, bali nafahamu vitu vingi vinavyoendelea. Nifuate mwenyewe kwa muda wako nikiwa sawa, maana sasa hivi siko sawa.
Mwenzenu nayajua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma. Na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho ninayaona, ila nahofia kuyasema tapingana na wakubwa, yani da inauma. Usiseme, usiseme, usiseme. Siwezi mwenzenu kuyavumilia.
Sasa hii imekuwaje? Mbona mimi sijatoa taarifa popote? Au mganga ananizunguka? Ishakuwa ngwaka hii.
Siendi kutafuta kuni wala siendi kutafuta kigogo. Nimekuja hapa nyumbani kwenu mara ya tatu. Nimekuja kumtafuta kakaako. Simkuti. Sasa basi, nimekuachia salamu sehemu nilipo kimya mpaka saizi. Kwa hiyo nimekuja tena kusisitizia, naomba akija kaka yako fanya ufanyavyo tuonane. Yaani umwambie, sijui umenielewa, yeye na mimi tuonane, tuongee, kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote, kwenda kufanya jambo lolote baya mpaka nionane na yeye, ndiye atakuwa hatima yangu ya kuniamulia jambo lolote, iwe mbivu iwe mbichi. Kwa hiyo akija mwambie nipo kwa mzee Jiada.
Sasa Sijamaliza kuongea, anaondoka kama mshale. Sasa nakwambiaje, hizo ruti za nenda rudi nenda rudi, utazidi safari hata za mabasi ya Njombe da Njombe da. Mshenzi wewe.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Ehe, vipi? Kuna mpya?
Mpya ipo, na mpya niliyokuja nayo niweze kukuuliza, kuna tatizo gani linaloendelea kati yako wewe na mwanao Bazuka?
Mimi na Bazuka hatuna tatizo lolote. Na mbona umeniuliza hivi?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi nimekutana na Bazuka, lakini katika maongezi yetu aliniambia kuwa yeye anachukua vilago vyake na anarudi mjini. Sasa nashangaa anapata wapi nguvu ya kwenda mjini wakati hata baba yake bado hajapona? Ndio maana nikasema inawezekana kuna changamoto iliyojitokeza. Nikasema nije kukuuliza mama, na naomba usinifiche juu ya hili.
Ehe, bora nilivyokuwa na bibi. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Naitaka hela yangu ya mandazi.
Hiyo ndio salamu. Eh? Haya, shikamoo wewe.
Sijayafuata hayo. Sijayafuata hayo kabisa. Ungekuwa unayetaka hayo, ungekuwa unahitaji hayo, usingekuja pale na kuchukua maandazi kama ya kwako. Yale maandazi sisi sio ya kugawa. Ingekuwa ya kugawa usingeyakuta pale. Naitaka hela yangu ya maandazi wewe bibi.
Wewe ulisemaje? Nilikuja na sante yangu. Nataka maandazi. Mama leo hauzi leo. Mama hauzi leo hapa. Nikasema basi kama muuzi, unagawa bure na mimi nachukua matatu. Mama yako akija usiseme. Haya, sente gani unaonidai wewe? Sente gani?
We bibi, hela yangu utatoa leo. Leo nahitaji hela yangu. Tena we bibi hujajua tu. Yaani hujajua leo nina miasila huko nilipotoka, yaani huko nyumbani nimeibiwa 5,000 yangu. We bibi, hela yangu ya mandazi utatoa leo. Utake usitake. Mkutana na mimi.
Fanya. Fanya Nyakigumi, nipo hapa nakusubiri. Eh? Haya tena. Eh. Aha. Haya.
We bibi, hela yangu naitoa mandazi utoe.
Bwana, nimekwambia sina hela, sina chochote. Fanya unachotaka kufanya.
Hilo sio jipya kwangu, kwa sababu hata mimi Bazuka pia amenikabili na ameniambia nataka kurudi mjini. Hilo limenishangaza sana na limeniumiza, kwa sababu baba yao bado hajapona au kile kilichomleta huku bado hakijatimia kabisa. Mimi siwezi kumtenga mume wangu, nitaendelea kubaki kuwa naye hata kama Kisofa pia akiamua kujitenga na baba yake. Siwezi kumwacha mume wangu mpaka tone la mwisho la damu yangu, mpaka nitakapojua uzima wake unapatikana wapi. Siwezi kumwacha.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila nizidi kukuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe, nitahakikisha na kusaidia. Naitwa Sina Jina, alafu sina hela. Tutaonana wakati mwingine.
Kuna watu wanazaa watoto, si tunazaa kokoto.
Vipi tena bwana mkubwa? Na huyo bwana mdogo umembeba mpela mpela, jua kali kama hili, umekosa hata watu wa kuwaomba ili waweze kusaidia? Na kwani kimemkuta nini?
Yasiyo kuhusu haupaswi kuuliza. Wanauliza wengi, asilimia kubwa wamefeli. Hii ni familia yangu, Na kama ni familia yangu, ya familia yangu hayakuhusu. Achimele melichipato.
Lakini kuuliza sio ujinga.
Unajua kilichomponza fala ni kujiona simba alafu kumbe ni mbao FC. Achimele melichipato, usije ukasema.
Anamaanisha nini kusema hivyo? Wacha nikae kimya.
Wewe unaonekana mapenzi yamekutesa sana wewe. Mpaka unaanza kuimba nyimbo za kina Dulla Makabila. Na huyo Dulla Makabila mwenyewe kanikwaza vile vile kumwimba mzungu. Kwa sababu kama umeachana naye mwanamke wako basi usiimbe imbe kila wakati, kila wakati unungunika nungunika kwenye moyo wako tu. Kama mwanamke angekuwa anamtaka kwani alimpa talaka? Lakini sasa siku moyo analia barabarani kaka kitumbo wazi, mbavu zenyewe hana. Tuachane nayo. Sasa mie nina shida. Na ninavyokuona unaweza ukanisaidia. Eti unaweza kunisaidia shida zangu?
Mwanzo nimekusaidia kukuelekeza njia ya kwenda makaburini na hujatoa shukrani zako. Na sasa hivi tena una shida. Nishakuwa pikipiki posta sasa.
Sasa shida ile ya makaburini nilipokwenda huko nimekutana na mauzauza huko. Na ndio maana anatafuta mganga. Mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuangalia haya mauzauza imekuwaje kuwaje. Kuna mganga yote unamfahamu wewe hapa kijijini?
Mganga? Wakati hapo hapo ulipofikia kuna mganga.
Napoishi kuna mganga?
Si kile kibibi kinatembea hivi kama kinacheza chura. Kile kiganga kile.
Yule bibi yangu mganga?
Utaki au?
Basi achana naye, achana naye. Simtaki mganga bibi mie. Nataka mganga mwingine. Kuna mganga mwingine yoyote hapa?
Nijue point yako nishajua inalenga nini. Shida yako upate mganga binti binti mzuri mzuri. Kwa taarifa yako kuna mganga mwanaume anapenda kusema wacha.
Hebu ondoa hiyo binti binti kwanza. Umeelewa? Mimi sio malaya mwenzio unavyoniona. Mimi nagombaniwa na wanawake, wewe usinichukulie hivi wewe. Unijui sikujui, ushanielewa? Tumejuana kubwani tu mimi na wewe, sawa eh? Kwa hiyo usinichukulie mimi malaya, mimi najielewa. Mimi nataka mganga mwenye kunisaidia kweli kweli, yani mganga anajua kazi yake ya uganga. Haya, naomba nipeleke kwa huyo mbaba, huyo mganga mbaba.
Basi sawa, twende nikupeleke ila usizoee.
Sikia. Kwa awamu ya kwanza ulinisaidia. Japokuwa sikufanikiwa nilipokwenda, nimeona mauzauza. Awamu ya pili ukinisaidia kunifikisha kwa huyo mganga, alafu nikatoka kwa huyo mganga mimi mambo yangu yakakaa sawa. Nimekuja na koti kama hili jekundu. Kwa sababu tangu naweza kukuona wewe una koti lako hilo hilo mpaka linatoa harufu ya kikwapa.
Baba uko sahihi, lakini baba mimi sina shida na koti. Mimi shida na hizi nadaiwa ubanda. Yaani mwenzio na madeni siku hizi wananiita Kibu Dennis kwa sababu ya madeni.
Sasa hizi hapa sina hela, zipo kwenye nini line. Mpaka nikatoe. Twende.
Hamna shida, hamna shida.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mabuti, Mabuti, umefanya nini? Umefanya nini sasa hivi? Mabuti, Mabuti, Mabuti. Babu, Mabuti baba.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu nayajua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya wengine kwa macho minayaona, ila nahofia kuyasema.